Ruiru hoye! Ruiru hoye! Vijana hoye! Wamama hai! Sawa, tumerudi Ruiru. Baba amekuja na kikosi cha Azimio. Muna furaha? Muna furaha? Tumekuja kuambia nyinyi ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Sasa nyinyi mnajua pale tuko kama Wakenya, eh? Mko na shida hapa, hamna shida? Mna shida, hamna shida? Hapa bei ya unga iko namna gani? Bei ya mafuta iko namna gani? Bei ya petroli, bei ya diesel, bei ya gasi, sukari, karo ya shule, si ndio? Punda imechoka, punda imechoka, haijachoka, eh? Waswahili husema kibebacho kikivuja ni nafuu kwa mchukuzi. Sawa? Ni sababu tumekuja hapa kama wanaazimio. Sisi kama wanaazimio, sisi tuko pamoja na nyinyi hapa Ruiru na hapa Kiambu. Mimi nilipata kura mingi zaidi. Nataka nitoe shukrani kwangu kwenu, sawa sawa, eh? Sasa nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika huko, si mnajua yale yalifanyika, yale ambayo yalifanywa na Bwana Chebukati, si mnajua? Maana nyinyi mnaishi Kenya, sio? Lakini sasa sisi tunaangalia mbele. Mwezi uliopita tarehe 22, sisi kama wanaazimio tulitoa ilani ya siku 12 kwa Bwana Ruto, tukamwambia Wakenya wanaumia, Wakenya wanaumia, ile gharama ya bidhaa muhimu yote imepanda kabisa. Tukasema tunataka urejeshe ile subsidies ambayo Uhuru alikuwa ameweka, eh? Manake hii mambo ya subsidies si hapa Kenya peke yake. Hali ya uchumi ulimwengu mzima ilikuwa imeporomoka. Kila nchi ilikuwa inatafuta mbinu ya kukabiliana na hii shida, sababu ya COVID na vile vile ile vita inapigana kule Urusi na Ukraine. Bei ya mafuta imepanda, bei ya nafaka ya mahindi, bei ya ngano ilikuwa imepanda hiyo. Kwa hivyo kila nchi ilikuwa inatafuta mbinu ya kukabiliana na hiyo shida. Kule Amerika Bwana Biden alileta sera pia, akaleta sheria mpya ya kukabiliana na hiyo mambo. Kule Brazil wakafanya hivyo, hata kule Chile, kule India, kule Israel, kule Japan, kila mahali nchi ilifanya namna hiyo, na ndivyo Uhuru alifanya, akaleta subsidies ya kusaidia wananchi ili gharama isiwe juu zaidi. Sawa. Sasa jamaa walipoingia, kwanza walisema ati wakiweka Biblia chini ndani ya siku 100 bei ya unga itarudi shilingi 70. Imerudi chini, imerudi chini, simepanda juu. Na bei ya mafuta je, simepanda juu, sivyo? Yale yote yalikuwa tu ni propaganda ya kupata kura zenu. Alikuwa haamini kufanya mambo yale. Sawa. Sisi kama Azimio tulisema, mimi na Mama Martha Karua, ya kwamba tukishika utawala kuanzia Januari mwaka huu hakuna kulipa karo tena kwa wanafunzi, sio? Tukasema tutaendeleza kazi kwa vijana, kazi mtaani, tutaendeleza na tutazidisha pesa ambayo vijana wanapata, ili vijana wawe na pesa katika mfukoni wao, sio? Sisema namna hiyo. Na tukasema vile vile tutasaidia wale maskini, wale ambaye hawana chochote, hoi hai, na wale wamama ambaye wako na watoto na hawana mabwana. Sisi tunasema namna hiyo.
Wale single parent mothers tulisema tutawasaidia, sio? Alafu maskini tulisema tutawapatia nguruwe 6, 6,000 kila mwezi. Tulisema namna hiyo. Tulijua hiyo pesa itatoka wapi. Hawa jamaa walikuwa wanatoa ahadi, lakini hawakujua pesa itatoka wapi. Ilikuwa maneno tu porojo ambayo walikuwa wanatoa kwa wananchi, kama kunyamba kwa punda. Sasa wamekaa pale, hawajui waende pande hii au pande hii. Walikuwa wanaongea juu ya mambo ya hustler, ati bottom up, bottom up. Siku hizi umesikia wakiongea mambo ya hustler? Umesikia wakiongea mambo ya hustler? Jana ameteua ma CAS 50. Umeona hustler huko? Una jina hustler huko? Jina ya mama umeona huko? Mama mboga amekuwa huko? Hali yote yalikuwa ni porojo tu, propaganda ya kujaribu kupambaza wananchi. Walikuwa jamaa walikuwa hawana nia ya kufanya yale walikuwa na ahidi. Lakini sisi tulikuwa tunajua yale tunafanya kwa wananchi na kuimarisha uchumi ili pande. Tulipokwenda kwa serikali na Bwana Kibaki, tulitoa ahadi kwa wananchi ati tukiingia primary school watoto wanasoma bure. Ilifanyika haikufanyika? Silifanyika. Hata hii yetu tungefanya vile tulifanya na Kibaki. Lakini hawa jamaa hawajui kuendesha uchumi. Hawa ni watu ambaye kazi yao ni kufanya ma deals, deals, deals. Siku hizi yule bwana nani waziri yule ambaye anahusika na mambo ya biashara anaishi Dubai. Kule ndiye yeye anafanya deals ya kuagiza mahindi, kuagiza ngano, kuagiza mchele, kuagiza mafuta ya kupika chakula, anafanya deals huko Dubai. Hapa wananchi wanaumia. Si mnaumia hapa chini? Si mnaumia hapa chini? Sasa hivi sasa sisi tunasema tunataka hiyo isuluhishwe. Tulimpatia Bwana Ruto siku 14, tarehe 22 mwezi jana, apanguze gharama ya chakula chini, arudishe subsidies ambayo Uhuru alikuwa amewacha. Sawa? Pili tukamwambia yeye, ili Wakenya wawe waridhike, fungua sava pale ambaye matokeo yaliingia. Si afungue sava ili ukweli julikane, sio? Maana yake ukweli ambaye ilitokea hapo ya kwamba Bwana Ruto alipata kura 5,900,000. Si mimi na Martha tulipata 8,100,000. Sawa? Tunaelewana vizuri? Sasa tatu tukamwambia yeye, ile tume ya uchaguzi usiteue wewe peke yako, mpaka uhusishe hata sisi vile vile, maana sisi ni washikadau, sawa? Tukampatia siku 14. Hiyo siku 14 iliisha tarehe 8 ya mwezi huu, sawa? Tukamwambia sasa kijana, tukamwambia sasa tunarudi kwa katiba na sheria. Katiba ya Kenya kwa fungu la kwanza inasema mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko miongoni ya wananchi wa Kenya. Wananchi wanaweza kutumia hiyo mamlaka wao wenyewe au kupitia kwa watu ambao wamechagua, sawa sawa. Lakini kwa sababu wajumbe wananunuliwa, wajumbe wanapigwa mnada, unaitwa Ikulu, ingia hapo ndani, anapewa kitu kidogo, akitoka anasema nilienda kutafuta maendeleo kwa watu wake, eh? So kwa sababu hawa wabunge bei yao ni chini, tukasema tutarudi kwa wananchi wenyewe, sawa sawa. Pili, fungu la 37 ya katiba yetu inapatia wananchi wa Kenya uwezo na nguvu na uhuru ya kuungana pamoja, ya kufanya kupeleka kumbukumbu, vile vile ya kugoma, na tatu ya kufanya maandamano. Sawa sawa.
Maandamano ya amani, sawa? Ndio sababu tumeitisha tarehe 20 Jumatatu ijayo maandamano kubwa kule Nairobi. Mtakuja, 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 mtakuja. Wangapi watakuja? Nione mkono sasa. Itakuwa mama na baba ya maandamano ambayo haijaonekana kwa taifa hii. Tunataka watu milioni 1 wa Kenya wamiminika Nairobi, ili hao jamaa waheshimu wananchi wa Kenya, kujua kwamba Wakenya wako na haki na uhuru. Wakisema ndio watasema ndio, wakisema la ni la. Sawa sawa. Siku hiyo kule Afrika Kusini watafanya maandamano, kule Nigeria watafanya maandamano, kule Tunisia wanafanya maandamano, kule Ufaransa watafanya maandamano, hata Uingereza. Sasa nauliza, je, Wakenya mtabaki nyuma? Siku hiyo ulimwengu yote inaandamana dhidi ya dhuluma na utawala ya kiimla na kimabavu, utawala upumbavu. Sasa mtakuja, mtakuja, mtakuja. Wangapi watakuja? Nione mkono tena, nione mkono tena. Basi sasa niko hapa na wenzangu, niko hapa na mama ambaye tulitembea naye pamoja.